Soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam ni kubwa sana nchini Tanzania ambalo linategemea bidhaa ambazo zinaingizwa kutoka China. Lakini mlipuko wa virusi vya Corona vinavyojulikana kama COVID-19 umepunguza kwa kiasi kikubwa mali ambazo zinaingia kutoka China.
Zaidi ni kwenye stock. Unauza simu, simu zinakwisha, unataka aina ya simu unayoitaka uipate kwa wakati, na wakati mwingine bei zinapanda.
Mahusiano ya karibu sana ya kibiashara na China yameifanya Tanzania kwa moja ya nchi za Kiafrika zilizo katika hatari kubwa ya kukumbwa na COVID-19. Mamlaka za afya nazo ziko katika hali ya tahadhari.
The biggest aspect of which you have done within the country is to strengthen the port of entry, because as you know now, our threat is actually a threat coming from the 58 affected countries, including China.
Jambo kubwa ambalo tumelifanya ndani ya nchi ni kuimarisha sehemu zote za mipaka kuingia nchini, kwa sababu kama unavyofahamu, tishio letu hivi sasa linakuja kutoka katika nchi 58 ambazo zina maambukizi, ikiwemo China.
And we have strengthened the port of entry. We have employed 100 more staff in the port of entry, more staff in the port of entry, and we have built their capacity to be able to detect the cases.
Tumeajiri wafanyakazi wengi zaidi kwenye maeneo ambayo wageni hupitia kuingia nchini, na tumejenga uwezo wa kudumu kutambua kesi za virusi hivyo.
Wizara ya Afya Tanzania inasema wana mashine 140 za ukaguzi ambazo zimewekwa katika sehemu zote za kuingia nchini.
Kwanza tumekuwa na vifaa vya kisasa kama mnavyoviona, lakini pia tumekuwa na ambulance ya kisasa kwa ajili ya kupeleka wagonjwa, lakini pia na wataalamu tuliokuwa nao wameongezeka mara mbili ili tuweze kuhakikisha tunakabiliana na hiyo. Na tumekuwa tukipata baadhi ya washukiwa na kuwapeleka, ingawa vipimo havisemi kwamba wana ugonjwa, lakini inaonekana mashine zetu ziko accurate na zinafanya kazi vizuri.
Katika maeneo ya ndani kabisa nchini Tanzania kama vile mji wa kitalii wa Arusha, mradi wa maabara inayohamishika wa Jumuiya ya Afrika Mashariki unasaidia kufanya upimaji kugundua kama kuna maambukizi ya virusi vya Corona.
With this capacity, the partner states will be able to respond quickly.
Kwa uwezo huu, mataifa washirika yataweza kutoa majibu ya haraka.
And if the outbreaks occur in remote areas where there may not be diagnostic capacity, the idea is that the mobile laboratory can move quickly and set themselves up in this remote area and then start diagnosing cases.
Kama mlipuko ukitokea katika maeneo ya ndani ambapo watashindwa kuwa na uwezo wa kugundua ugonjwa, maabara ambayo inatembea inaweza kwenda sehemu yoyote haraka na kufungua shughuli zake katika maeneo ya ndani na kuanza kuchunguza kesi za virusi.
Wakati huo huo, madaktari nchini Tanzania wanamsihi kila mtu kuchukua tahadhari za kuepuka virusi hivyo.
Sehemu kubwa kabisa inahusiana na usafi wako mwenyewe, usafi wa mikono yako baada ya kuweza kukutana kuingia washroom na kutoka, kunawa mikono na sabuni vizuri. Lakini pia kwa sasa tunashauri watu kuepuka contact, kusalimiana kwa mikono kwa kugusana. Kama ukipatwa hali ya mafua au kukohoa, jitahidi kupata kitu cha kujifunika, usikohoe bila kufunika uso wako.
Lakini kuepuka kugusana kimwili katika soko lenye harakati nyingi ni changamoto kubwa kwa wafanyabiashara kama Hawadi. Ingawaje virusi ni tishio kwa maisha yao, bila kupata mizigo ya bidhaa kutoka China ni tishio kubwa kwa maisha yao. Khadija Riami, VOA, Washington.